Bana, leo S2kizzy amefanyiwa mahojiano na Rick Media. Baada ya kufanyiwa mahojiano basi akaulizwa, je, ni kweli kwamba Ibraah alikutana na Diamond Platnumz katika studio zako? Akajibu hapana, Ibraah hajawahi kukutana na Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wamemjia juu na kusema kwamba wewe ni chawa mmoja tu, mbona na yeye alikuwa anavimba kujiona ni bora kuliko wenzie, yani maproducer wenzie waliotangulia waliochonga barabara. Lakini pia akasema kwamba wengine anasema kwamba Zombie the best goat, lakini pia mwingine akasema kwamba big up Zombie. Haikuishia hapo. Mwingine akasema kwamba du, huu chawa sasa umekuwa noma. Yani S2kizzy ndo amekuwa chawa kwa kile ambacho amekiongea kwamba Diamond Platnumz hakuwahi kukutana na Ibraah, na Ibraah anachokiongea ni kitu cha uongo. Ibraah ni mwongo, akukutana na Diamond Platnumz na ipo wazi, na Ibraah aliongea tu kwa kutafuta kiki kwa katika moja kati ya redio. Hii inamaanisha kwamba S2kizzy yuko upande wa Diamond Platnumz, maana aliulizwa akasema kwamba no matter what nina respect Diamond Platnumz pamoja na wakubwa wengine wote. Lakini pia mtu mwingine akasema kwamba mbona simfahamu na simjui Ibraah. Mwingine akasema kwamba jibu swali, alimsalimia au akusalimia? Acha kunyenyekea binadamu, wote tunapita tu hapa duniani na hamna binadamu mkubwa zaidi ya Mungu. Lakini pia akasema kwamba shida mtu akishakuwa akajipata kidogo tu anaanza kuvimbia wakubwa, shida ndio hiyo. Huyo ni mmoja kati ya mtu aliyetoa comment katika peji ya Rick Media baada ya kuposti katika mtandao wake wa YouTube. Mpaka kwa hivi sasa anaonekana kwamba S2kizzy ni zombie, na wengine wanasema kwamba Ibraah ndo ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwepo ameingiza zile egos, yani kujidai kwamba yeye ni mkubwa. Mwingine akamuita kabisa S2kizzy wewe ni chawa, yani anamtetea Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya kweli, kwamba Ibraah alitoa salamu na baada ya hapo Diamond Platnumz, baada ya Diamond Platnumz kuto kuitikia, Ibraah akamind na kwenda kuongea katika vyombo vya habari kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye nilimpa salamu katika studio za S2kizzy, lakini hakusikia salamu hiyo wala hakuipokea. Lakini pia mwingine akasema uchawa mwingi sana, kwa hiyo ukiwa mkubwa ndio ukisalimia usiitikie. Yani hilo ni swali ambalo wana maana S2kizzy alijibu kwamba Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana na ana vitu vingi. Kwa hiyo kama akiwa na vitu vingi vile, kwa hiyo salamu aliyotoa Ibraah, kwa hiyo ndo anauliza kwamba kama akiwa mtu mkubwa ndo akipewa salamu asiitikie. Kwa hiyo bado ni maswali mengi sana yale S2kizzy aliyofanya. S2kizzy unaonesha kwenda ng'ambo moja kwa moja na lazima ukae kwa Mondi. Hajajibu salamu, lazima mjukuu aseme. Yani Ibraah anamaanisha kwamba Ibraah lazima aseme ukweli kwamba Diamond Platnumz hakujibu salamu. Lakini pia mwingine akasema kwamba uchawa Pro Max, yani S2kizzy amekuwa chawa Pro Max, chawa kabisa kwa sababu ya yale ambayo anayaongea katika media hiyo ya Rick Media. Mpaka kwa hivi sasa mimi nimejaribu kwenda kufuatilia na kugundua kwamba wengi wao wanamshutumu S2kizzy kwamba ni chawa na ni snitch kwenye hili jambo. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Mwingine akasema kwamba machawa ni wengi sana, msanii aliyesalimiwa iweje asiitikie salamu, shobo sana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.